Chama cha ODM ni kila kitu kwetu. Na hata mimi hapa nilijitosa 2027 kwa sababu mheshimiwa wetu wa hapa amepanda kwenda kutafuta kiti cha ubunge. Mimi nilisema 2027 nitakuja kuwa mjumbe wa hawa wananchi kwa chama cha ODM. Mheshimiwa Sifuna, ile maneno askofu alihubiri hapa leo, mimi naona ilikuwa sermon yenu, na sisi tumewaachi. Bwana ndiye mchungaji wangu. Hebu turudie tena, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mimi nataka niombe Mheshimiwa Babu Owino kitu kimoja tu. Mheshimiwa Babu Owino, sisi tuko na imani ya kwamba 2032 huenda hii country inaweza kuwa inaongozwa na kijana kama nani? Mimi nakuomba tu kitu kimoja tu. Mungu akikupea hii kiti ya president, tafadhali turudi hapa tumshukuru Mungu. Tafadhali turudi hapa tufanye nini? Mimi ninaomba kama timu ya viongozi ya ODM, Sifuna utatupeleka na mtara mtara. Mimi sikusikia Sifuna akisema atatoka ODM, si ndio? But the good thing we know and should be known by many, Kenya is the country that is leading in democracy in East and Central Africa.
Haya, sitakuwa na wengi, hatutaki kutosha nyinyi. Kuna pia naona kuna kijana yangu pia hapa, sijui hata yeye anataka kiti. Kwa machache, kwa mafupi tu, kwa mafupi, alafu tuwapatie hawa nafasi.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Si tumpigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Tunashukuru sana kwa viongozi wetu kufika hapa. Kwa majina naitwa Joel Sungai Haya, huyu ni baba yangu hapa. Mimi ni wakili, nilisoma na Bob Orengo, your son, one class. Nilisoma na babu darasa moja akiwa bado tafuta pale UoN Parklands. And I know you are our senior, Sifuna. Karibuni tena sana hapa. Mimi nilitafuta kiti ya senator Kajiado 2022 na nashukuru Mwenyezi Mungu maana hizo kura zitaanza kuja kujaa mwaka huu, sivyo? Na wote tuko katika hii chama ya chungwa. Na hata tunashukuru zaidi kwa sababu jana yale mambo yalitendeka pale, ODM wakataka kutoa Sifuna. Kumtoa ni kumaanisha kwamba sasa tunasimama na yeye kidete, si ndio? Si tuko pamoja na yeye? Hatutapoteza muda kwa sababu ya masaa. Kwa hivyo ni hayo tu, tutapatana pale mbele, na Mungu aendelee kuwabariki. Ninapoenda kukaa, naomba niweze kumkabidhi kiongozi Sifuna hii baraka.
Vile tutafanya kwa sababu ya muda na tunaona hawa viongozi wamekuwa wengi, wacha mtu aseme jina lake, kiti anataka na akae. Tafadhali, tafadhali, kwa heshima hawa viongozi. Haya, alafu utapatia huyu kijana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni James Kiptrim. 2022 nilisimama kiti ya MCA kwa upande wa serikali, sasa nimevuka ng'ambo hii. Nasimama kwa kiti ya Wiper Kitengela Ward.
Viongozi wote walioko hapa, mimi naitwa Amos Matuya, youth leader Kajiado East Constituency. We are here because we believe in the cause that is being driven by these leaders. Na mimi nawapatia challenge sisi kama Gen Z tuliwafanyia round 1 June 2024, tukawafanyia 2025 June. Sasa imebaki nyinyi mtufanyie 2027. Thank you very much. Karibuni Kajiado East.
Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu. Kwa Waluhya Mlembe Bosi. Mimi niko hapa kama upcoming youth leader Kitengela. So niko hapa katika chama cha ODM na napenda sana viongozi wangu. Asante sana kwa nafasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rhoda Pillay. Niliweza kuwania kiti cha Women Rep 2022 na chama ya ODM, lakini tukaenda zoning, Na wakati huu nitasimama tena na tuko na wewe Sifuna 100 kwa 100. Napokea salamu zetu kutoka Kajiado North. Asante.
Praise God. Amen. Jambo wote. Kwa majina ni Sai, mwenye kiti MCA Kitengela Ward.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Lydia Ngaira. Nimekuwa aspirant Kitengela Ward from 2013, 2017, 2022 na tunaomba pia 2027 Mungu atatujalia. Welcome Senators, Sifuna, His Excellency James Orengo. Sisi ni watu wa chama ODM kabisa, tulikuwa tunapenda baba na bado tunampenda, na kitu yenye tumesema spirit yake iko Kitengela saa hii. His spirit is in Kitengela, ready to welcome the team. And what we are saying is democracy doesn't love comfort, si ndio? Democracy doesn't love comfort. So when you're told to speak up, speak up. So when you speak up, you're told unaenda hivi hivi. So let's keep everything on course. Tuko mbele pamoja. Chama ni
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kafarali, kwa niaba ya wageni ambao ni aspirants. Niko hapa Kajiado kuhimiza vijana tuweze kusimama na chama cha ODM na tuweze kusimama na vijana kwa sababu ni wakati wa vijana. Mimi ni aspirant Lower Savannah Ward, Embakasi East Constituency, na mimi na Babu na Sifuna tuko ndani ndani ndani.
Wow. Ya mwisho ndio huyo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Victoria Mweni. Kutoka Makueni County, I'm vying for women rep, na kitu nataka kusema ni vitu zote tunabadilisha.
Majeshi wanaongezeka.
Kenya tubadilishi ni bibi na bwana. Sawa? Kila kitu tunabadilisha, bibi na mzee ndo atubadilishe. Si ni sawa? Siri ni numbers na majenzi tuko nayo. Si ni poa? Tushikane na sisi ndo Sifuna.
Tafadhali wao ndio wa mwisho, tafadhali. Tutakujua huko nje.
God is good and all the time and that is his nature. Wow. Mimi kwa majina naitwa Godi na mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama cha PNU. Na mimi niko na tu kitu moja ya kusema. Babu, wewe ni kiongozi wangu. Mimi natoka kule Embakasi Central unavyojua. Kwa viongozi wote wenye wako hapa, msitishwe, msitishwe. Basi watutishe wote wakiwatisha.
Tafadhali, tafadhali msikuje.
Kwa sababu ya muda, mimi naitwa Masinde Paul, mimi nawania kiti cha MCA pale Kawangware Gatina Ward.
Asante. Kaka, hata wewe. Wacha tu.
Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Kwa majina naitwa Ruben Ntaiya, huyu ni baba yangu. Hapa tuko nyumbani, tunakaribisha tu kabisa. Senator Orengo, karibu sana. Team leader, Sifuna. Babu is a personal friend, a friend of mine. So karibuni sana. Pia mimi nataka kiti ya MCA hapa, but we save the last for best. So naomba kiti ya MCA Kaputiei North Ward. So tutapatana huko mbele, tuko pamoja, tuende Kitengela tufanye mambo. Asanteni sana.
Thank you.
Basi ile nimalizie mimi niende kukaa chini. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa diwani wangu nilipokuwa mwenyekiti wa kaunti, aje aseme moja afunge ili tupatie. Sijui nani mmoja wenu atakuwa na lead viongozi. Sawa, sawa. Thank you so much. Na kuna pia mzee wa area akuje pia aseme moja, alafu sisi tufunge chapter. Moses Keblo.
Basi, hamjambo wote.
Jambo.
Tusalimiane.
Hallelujah.
Nafikiri yangu ni mafupi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Missionary Felix Ngavi. Na missionary ni mtu wa Mungu. Najua nimekuwa councilor miaka 10, nilikuwa na Ndaiya, mimi nilipigana na ile kuchagua yeye kama chairman na ni rafiki yangu. Mimi ningependa tu kusema kitu moja peke yake. Najua mimi ni mtu wa siasa na hata mimi niko na chama. Na mimi bado niko katikati mbili, labda nataka kurudi kusimama, lakini unajua hii watu kama umeshakuwa councilor ama umeshakuwa mtu wa siasa ni kama mtu amevuta bangi, anataka kuachaka hiyo kitu. Hata.